Unaweza kuandika, andika ili tuweze kwenda pamoja. Mambo ya kuzingatia, mambo ya kuzingatia ili kupata mwanzo mpya katika majira mapya ya mwaka mpya. Mambo ya kuzingatia ili kupata mwanzo mpya katika majira mapya ya mwaka mpya. Tulisema wale ambao ni mara ya kwanza, kwenye mwanzo wa mwaka, ili ule mwaka uwe na matokeo mazuri kwako, kuna mambo ya kuzingatia. Usipoyazingatia unaweza ukafanana mwaka uliopita na huu uliopo. Tena unaweza ukawa afadhali mwaka uliopita. Kwa nini hukuzingatia mambo ya muhimu? Jambo la kwanza tulisema kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai ili upate matokeo mapya, matokeo mazuri kwenye mwanzo wa mwaka, unatakiwa ujenge madhabahu ya Mungu aliye hai, lakini uvunje madhabahu za giza na vifungo vya ukoo. Unajenga madhabahu ya Mungu halafu unavunja madhabahu za kishetani. Kila mtu huwa na watu wanaomvizia kumzuia. Kila mtu kuna vifungo vinavyomfunga kwenda mbele. Kwa hiyo tukasema sisi tuliokoka, ili tuwe na matokeo mazuri kwa mwaka huu tulionao mpya, lazima tujenge madhabahu halafu tuvunje madhabahu za kichawi. Kila mmoja unayesikia hapa, kuna madhabahu inayokushughulikia, inakuzuia. Kwa mfano leo hapa mimi nimeona, nimeshangaa sana, niliwaambia baadhi ya watu leo, niliona kuna tembo alikuwa amejiandaa kuizuia ibada, alikuwa anatamba hapa hivi. Sasa baada ya sifa kuanza, ilipochemka sifa, maana alianza kwenye vyombo na nini, ilipochemka sifa, nikamwona yule tembo kwenye ulimwengu wa roho amelipuliwa bomu, amesambaratika. Yaani kwa kila madhabahu, kuna kila mtu ana madhabahu inayomshikilia, na ndio maana hauendi, ndio maana mambo hayaendi. Okay, nikasema hivi, walikuwepo watu siku ya Jumatano, nikafundisha hivi kwenye ukoo, tukausoma ukoo wa Yesu, ukoo wa Yesu. Wewe sema ukoo wa Yesu. Hiyo sauti iko chini mno, ninyi watoto hapa muongei. Tuseme wote ukoo wa Yesu. Kwenye ukoo wa Yesu tulisoma zile koo zote 14 14 14. Ule ukoo wa katikati hapa kulikuwa na mtoto mmoja anaitwa Yosia. Yosia alikaa ikulu akaanza kuwa mtawala wa Israeli ana miaka 8. Akawa kiongozi wa kitaifa na miaka 8. Nikawauliza waliokuwepo kwamba ulishaona kitongoji yoyote Tanzania ana miaka 8? Wakasema hamna. Kwa nini Yosia alikuwa mtawala Israeli? Nikawaambia kwa sababu ya nguvu ya ukoo. Nikasema kuna koo zingine au kuna familia zingine huwa ni za wasomi. Utashangaa babu yao alikuwa msomi, ukoo mzima unakuta ni wasomi. Kuna koo zingine ni za wanasiasa, kuna koo zingine za wafanyabiashara, kuna koo zingine ni za masikini, yaani ni masikini original. Hata kama akipatikana tajiri ameajiriwa serikalini atafukuzwa kazi. Kwa nini? Kwenye ukoo huwa kuna nguvu inayofuatilia ule ukoo. Lakini kuna koo zingine wanaugua magonjwa.
Wanakufa. Hizo ni koo. Kuna koo za wachawi, kuna koo zingine ni za wasimbe. Unakuta bibi anazalia nyumbani na watoto wanazalia nyumbani na wajukuu wanazalia nyumbani. Hizo zipo. Tunapokuwa tumeokoka sasa, tunapokuja ndani ya Yesu Kristo ili tuweze kutembea na kwenda tunakokwenda, lazima tushughulike na hizo madhabahu kwa kuzivunja kwa jina la Yesu Kristo, ili tuweze kuinuka, tuanze mwendo wa kwenda tunakokwenda. Kila mmoja anajua ukoo wake. Wengine wanakomeaga form 4, wengine mwisho ni form 6. Utashangaa anapofika form 6 mambo yanainuka. Huo ni ukoo. Sasa tunapokuwa tumeokoka, tunatoka kwenye koo zetu, tunatoka kwenye makabila yetu, tunatoka kwenye jamaa zetu, tunajiungamanisha na ukoo mmoja tu ambao ni wa Simba ya kabila la Yuda. Tunakuwa kwenye jamii ya waaminio. Sisi hatuko tena kwenye makabila, hatuko tena kwenye jamaa, hatuko tena kwenye maisha yale ya giza. Tunakombolewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sasa lazima uombe. Yaani hivi mtanielewa, kuna watu hapa mtanielewa vizuri kwenye maukoo yenu. Wengine wao wanakufa wanazaa. Yaani huwa iko hivyo. Ndio maana ukoo wa Yesu, Yosia akiwa na miaka 8 akakaa ikulu akatawala. Alikuwa hana sifa zile za kawaida za Kiisraeli, maana Israeli alitakiwa mfalme awe na miaka 30. Hata Yesu hakuruhusiwa kuongea chochote, kwa sababu utamaduni wa Kiyahudi mtu alikuwa anaruhusiwa tu anapofikisha miaka 30 kuongea mbele ya watu. Lakini Yosia akakaa kwenye kiti, kilichombeba ni nini? Ni ule ukoo wa Yesu Kristo. Ukoo wa Yesu Kristo ulimbeba. Na wewe yawezekana hauna sifa zozote za kidunia, yawezekana hauna sifa zozote za kawaida za kisiasa, lakini madhabahu hii inatamka mchana wa leo itakubeba. Madhabahu ya mbinguni itakubeba, madhabahu ya Jehova itakubeba, itakubeba.
Halo? Zingine koo nilisema za watu wazaaji ni matasa. Ibrahimu akaoa mwanamke anaitwa Sara, alikuwa tasa. Isaka naye mtoto akaoa mwanamke alikuwa anaitwa nani, mke wa Isaka? Rebeka, alikuwa tasa. Yakobo naye alimoa Raheli, alikuwa tasa. Maana yake babu, mtoto na mjukuu alioa wanawake tasa. Lakini Ibrahimu alikumbana na kitu kibaya kwenye maisha yake, alikumbana na njaa akakimbia. Na mtoto wake Isaka naye akakumbana na njaa akakimbia. Na mjukuu wake Yakobo naye akakimbia na njaa akakimbia. Watoto wenyewe wakahamia Misri kabisa kwa ajili ya njaa. Yaani tatizo linaendelea kukua kulingana na kizazi na kizazi. Jambo lingine, Ibrahimu alikuwa ni muongo, alisema huyu ni dada yangu. Na Isaka naye akaenda akasema huyu ni dada yangu, akawa muongo. Na Yakobo, jina la Yakobo yeye ndio likawa Balani, mdanganyifu, muongo. Watoto ndio wakasema Yusufu ameliwa na simba. Yaani ilikuwepo cheni inatembea kwenye ukoo. Lakini Ibrahimu alikuwa ni mwoga, Isaka akawa mwoga, Yakobo akawa mwoga, na watoto ndio sasa. Kwenye ukoo kuna mambo. Sasa ili uweze kupiga hatua ni mfanya biashara, una bidii kubwa mno ya kufanya biashara. Sio kwamba wewe ni mvivu, lakini shida inayokukamata ni damu ya kwenye ukoo wenu. Kwenye majira ya mwanzo wa mwaka lazima ujipinde Kwa umasikini kijijini Lobashi lilikuwepo ling'ombe lilogomela bahari, likifika pale kwetu linagomela. Ukitamani kula dagaa, angalau unaenda kwa jirani, unaenda kusalimia Emiza, hata kama ni mdogo namsalimia Emiza ili ule dagaa. Soda tulikuwa tunakunywa kwenye Pasaka, tunakuja Shinyanga huko. Shinyanga huko mnakunywa soda, hadi soda mnagawana kwenye vikombe, mnagawana hata watoto wanne, mnamiminiana kwenye vikombe, mnakuwa mnalamba mpaka lile likikombo na lilamba. Yaani maisha magumu. Tumekamatwa, mjomba amekamatwa, tunakula ule ugali wa Busega ule bukula au mtama ule mbaya. Kuna mtama wa mwaka huu unakuwaga afadhali. Upo mtama ambao umelala miaka hata 6, ukipikwa unasikia kaharufu kwa mbali, unashiba, yani unajaza tu tumbo. Ndio maisha haya. Nilivyookoka nikasema napambana na hali hiyo, nashughulikia hali hiyo, nashughulikia hali hiyo. Kupata hela sio shida, wengi tu mnapata hela, ila hazileti matokeo. Kwa nini? Kuna nguvu inafuatilia. Kwenye mwanzo wa mwaka lazima upigane na hizo madhabahu. Sema amen. Ninarudia kwa sababu kuna watu wengi leo walikuwa wako hapa. Nikasema hivi, kwenye madhabahu kuna mambo matano. Hebu sema mambo matano. Sauti iko chini, mbona mimi natoa sauti sana? Lengo langu ni nikusaidie. Sema kuna mambo matano. Kila madhabahu. Hebu ngoja nitoe mfano hivi. Ngoja nitoe mfano nielewe. Sina maana mbaya Wasukuma, naomba tu nielewe. Wasukuma kuna madhabahu ya madawa ya kienyeji. Kila ukoo, kila familia madawa ya kienyeji. Yaani hawaamini maombi, hata walio humu kanisani wapo wana madawa huko ya Kisukuma yale. Wakurugenzi wale wa Kisukuma wanaamini dawa. Kuna walokole wana madawa. Ukimwombea anaenda anachanganya dawa nyumbani. Mkuu wa anga na madhabahu ya Wasukuma inaamini uchawi na madawa. Hata unapofanya ibada hapa analinganisha na mganga wa kienyeji fulani. Nimechunga kanisa Usukumani muda mrefu. Mungu amenionyesha vitu vya ajabu. Na hapa kanisani, sema amen. Kwa leo wako wachawi hapa. Wako wanne hapa. Tuna wachawi hapa. Lakini nikikutajia utashangaa sana. Na nimehakikisha. Wengine wananiloga. Hivi unaniloga sasa nimekosea nini? Chizi kabisa wewe. Hebu piga hesabu nikifa sasa, nikafa sasa. Nikifa unachukua faida gani? Utakuja mchungaji wewe. Ni kama kumwonea wivu mkuu wa wilaya, hata kama akiondoka wewe huwezi kukaa pale. Tuna wachawi wanne hapa. Sema haya ya. Sasa ukienda Singida, lakini sio wote, nielewe tu. Kuna madhabahu ya ukahaba, lakini sio waliookoka. Iko madhabahu hiyo, sio wote. Ukienda Bukoba kuna madhabahu ya namna hiyo inayoendesha maisha ya watu. Sasa ili wewe uweze kutembea, wewe uliyeokoka, haya mambo ya kimungu yanakwenda kwa imani, lazima uivunje hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ujitoe kwenye ule ukoo, ujichomoe mzima mzima. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu, toka kwenye nchi ya baba zako. Kwa nini Ibrahimu aliambiwa toka asibarikiwe pale pale? Kwa sababu pale akina Tera alikuwa anaabudu miungu, kulikuwa na madhabahu za mashetani. Jina la Abrahamu.
Jina jingine. Pokea jina jingine.
Kwenye madhabahu kuna Mungu wa madhabahu, kuna kuhani wa madhabahu. Ninarudia wale ambao hamkuwepo. Kuna kuhani wa madhabahu. Kama unavyoona hapo yuko kuhani anaitwa Daniel Philipo. Na kwenye madhabahu zile za nyumbani kwenu huwa kuna makuhani, kuna mganga wa kienyeji ama kuna mtu pale nyumbani ambaye ndiye kuhani, amepewa kuna mikuki, amepewa nguo, amepewa sewanda, amepewa ile makashablaka yale ya kipepo. Yupo anayeyamiliki, huyo ndio kuhani. Punga mkono namna hiyo, unanielewa? Nadhani kuna watu wananielewa. Sasa ili uwe salama wewe uliokoka, unabidi ushughulike na hiyo miungu, ushughulike na hiyo na huyo kuhani. Lakini cha tatu ni washirika. Kuna watu ambao wanajiungamanisha kwenye hiyo madhabahu, wanaenda kwenye makaburi wanaomba, wanaenda kwenye nini, wanaabudu kama tunavyoabudu sisi hapa. Wanafanyaga ibada kabisa, wanatoa na sadaka, wengine wanatoa pombe, wengine wanatoa na nyama. Ile miungu inakula. Sasa uliyeokoka na kuona kwa nini huyu ametuacha, acha tumshikilie huyu. Wanaendelea kufanya nawe vita. Kwa hiyo ili waweze, inatakiwa wapeleke kwa Yesu wamalize kabisa. Mshike mwenzako mwambie, piga miungu ya nyumbani usihurumie ya kishetani. Na kuhani anayesimamia piga, usimhurumie. Mshike basi mwambie, acha huruma. Beba panga, beba panga, 1 2 3, fyeka. Ukisikia taarifa za msiba wala usilie sana, maana umefyeka. Nina watu wasema amen. Jambo la nne, kuna sadaka unayotoa kwenye hizo madhabahu. Wengine wanatoa watoto, wengine wanatoa hata mme hata mke, wanatoa sadaka. Kuna watu hapo mmepelekwa kwenye madhabahu mkatolewa sadaka ili usifanikiwe jambo fulani. Na ndio maana nikasema hatutoi sadaka za shukrani kwanza mapema, tujifunze hili somo za mwanzo wa mwaka. Tukielewa vizuri somo hili, ili kila mmoja alete sadaka ya uhakika kutengua sadaka walizozitoa juu yako. Lakini jambo la mwisho, kuna nguvu ya hiyo madhabahu. Wachawi wana nguvu, unanielewa? Lakini huwa wana nguvu. Unaweza kuwa umefunga kufuli kabisa ile Solex, yeye akifanya tu hivi kiuno mara moja hivi, mlango unafunguka na ingia. Mimi natuma malaika kwenye mlango wako au kwenye ukuta wako. Natuma malaika kwenye ukuta wako. Akija amegeuza makalio, awe na panga yule malaika. Hebu shika tena upanga. Twende 1 2, wachawi wanaokuja kwako, twende. Sema amen. Wana nguvu. Wanaweza kukaa kwenye kijiko, ila na wenyewe wana masharti yao. Ukifungua macho unapata ajali. Anafumba macho anakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Wanakaa kwenye kijiko hata watu wanne, twende kumloga fulani. Hawako kwenye mwili huu wa kawaida, huwa ni roho. Ili upigane nao na wewe usipigane nao kimwili, ingia rohoni, halafu pambane nao rohoni. Wachawi oye! Jambo la pili tulilolisema ambao hamkuwepo, ndio salamu yetu imetokea hapa. Jambo la pili, kusema unachotaka kitokee. Kusema unachotaka kitokee. Kwenye mwanzo wa mwaka kuna jambo la pili la muhimu sana, kusema unachotaka kitokee.
Rudia, unakirudia rudia, unakirudia rudia, unarudia tena na tena. Mungu, inasema Biblia kwamba wakati hajasema chochote dunia ilikuwa ukiwa. Ile ukiangalia Mwanzo, hebu nisomee Mwanzo moja. Mwanzo moja nisomee kwa faida ya watu ambao hawakuwepo. Mwanzo ile moja. Mwanzo ile moja mstari wa kwanza nenda mpaka wa 5.
Mwanzo 1, Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa
Ndio. Ndio. Hebu tuseme wote ukiwa. Sogeza maiki chini kidogo. Ehe. Sema tena nchi ilikuwa ukiwa. Mbona wengine hamuongei? Sema ukiwa. Tena ilikuwa na nini?
tena utupu,
Tena utupu. Maana yake ilikuwa haina chochote. Wakati Mungu amenyamaza kimya na dunia ilikuwa ni ukiwa, tena iko tupu. Yawezekana uko hapa na wewe mambo yako wewe ni ukiwa, tena ni tupu, huna chochote. Ehe.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, yaani ilikuwa ni giza. Giza linabeba matatizo, giza linabeba umaskini, giza linabeba magonjwa. Wakati Mungu amenyamaza kimya, giza lilikuwepo juu ya uso wa maji. Tena
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akatulia juu ya, alikuwa ametulia. Yawezekana wewe umetulia, hauongei chochote, umetulia. Tunatengeneza mambo kwa kinywa. Unapotamka matamko ndio matokeo yanatokea. Mungu alipokuwa ametulia, giza na lenyewe lilikuwa limetulia. Kumbe unaweza ukawa umetulia, unaumwa, lakini na ugonjwa umetulia ndani yako, kwa sababu umetulia na wewe hauongei chochote. Mwaka huu ni mwaka wa kutamka matamko. Twende.
Mungu akasema,
Sasa Mungu akashuka, Mungu akasema iwe nuru.
iwe nuru, ikawa nuru.
Aha, ikawa nuru. Na kwako itakuwa nuru ukianza kutamka, maendeleo yatakuja ukianza kutamka.
Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaona nuru, maana ni maendeleo, ni njema. Yaani hivi ni nani hapendi kuendelea? Sasa hivi naona wanangu sasa hivi wengine hata hamuangalii, hamuhangaiki kuangalia vioo nyumbani kule, kuhangaika na mavioo ya hata wadada sasa hivi warembo wanakuja tu kwenye madirisha hapa, anajiangalia, naona wanacheka, anasasamula nywele zake, maana tayari maendeleo yako kanisani kwenu. Maendeleo tayari hapa BMB, yani hamna haja ya kuhangaika kule, ni kuja tu hapa, usihangaike na kioo cha nyumbani, njoo hapa hapa. Na baadaye tunaweka system ya umeme huu sasa hivi, hata kama chaji huna, utakuwa unaweka tu kwenye ukuta hapo, unaanza kuchaji huku unapokea neno la Mungu. Hayo ndio maendeleo. Sema tena amen. Mpungie mkono, sema tena amen yenye nguvu. Mungu akaiona nuru ni njema. Mwalimu amenunua gari, anaiona gari ni njema. Na nimesahau kusema, na ana ujenzi sasa hivi wa nyumba, amenunua kiwanja, anajenga jumba na nimeenda kulibariki.
Amen.
Hiyo ni nuru. Halo. Endelea.
Mungu akatenga nuru na giza.
Akatenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Ndio. Ehe, nilikuwa nataka tu kwenye kusema nenda wa sita.
Mstari wa 6 Biblia inasema, Mungu akasema.
Ehe. Mungu akasema, hebu sema wote, Mungu akasema. Nenda wa tisa.
Mstari wa 9 Mungu akasema.
Mungu akasema. Nenda wa 14.
Mungu akasema.
Mungu akasema. Nenda wa 20.
Mungu akasema.
Mungu akasema. Nenda 24.
Mungu akasema.
Mungu akasema. 26.
26 Mungu akasema.
Mungu akasema. Unaweza kukaa. Hebu ona Mungu alipokuwa anasema wakati ndiye Mungu. Wewe ni binadamu tumenyamaza kimya. Wakati Mungu mwenyewe ilibidi aseme ili mambo yatokee, akatamka matamko. Kwa mfano mimi sasa hivi nasema kitu kimoja. Nikisema ili sikiseme. Ili na wewe nikusaidie mwanangu, si ndio? Kuna tofauti ya kujieleza na kufanyaje? Mimi sasa hivi nataka nifungue akaunti inaitwa Yesu Kristo.
Nimempigia meneja wa benki, imemshangaza wa NMB. Nataka nimpigie na wa CRDB. Yaani ile akaunti asilimia ya mapato yangu, asilimia 10 natoa yenyewe inaenda, lakini asilimia tena nyingine nitakata mwenyewe. Tumeongea na mke wangu, nitakuwa naweka kwenye ile akaunti ya Yesu Kristo. Hiyo sio ya kutumia nyumbani kwetu, naomba unielewe. Hiyo sio ya kutumia nyumbani kwangu. Umeelewa vizuri? Nilikuwa nawaza, ngoja nikupe mfano. Hebu simama wana sengo. Emela wana sengo. Emela kange tu. Huyu mama unayemwona huyu hana watoto. Mtu mwenye huruma angekuwa anaenda hata kufua tu nguo ili apate baraka kwa Mungu. Huyu mama analima mashamba huyu alivyo, ana zaidi ya miaka 60, huyu anaenda 70. Lakini kanisa sasa lina Mungu anasema ni Mungu wa wajane, ni Mungu wa mayatima. Huyu mama anafurahiaje Mungu wake huyu? Na kanisa linamsaidiaje huyu? Anapika, anaosha vyombo, analima na mashamba huyu. Hiyo akaunti ya Yesu Kristo, mojawapo ya kazi zitakazofanya ni kucheza na watu ambao wamefuzu vigezo hivyo, inakuwa inawasaidia. Akaunti ya Yesu Kristo. Hebu sema akaunti ya Yesu Kristo. Na ninyi nitawashirikisha wote. Ukiwa na 1000 nitakupa namba hiyo, unadumbukiza. Maana hiyo haifanyi kazi nyingine. Na nitakuwa napiga magoti, ninaomba, maana mimi ni wakili. Nataka lile jina la uwakili sasa liwe nilithibitishe sasa. Maana iwepo akaunti. Wengine wanafungulia watoto wao akaunti, wanafungulia wake zao, wanafungulia wachumba zao, wanafungulia kampuni zao. Mimi namfungulia Yesu Kristo akaunti. Ibada za mitaa mwisho wa mwezi, sadaka ya mwisho wa mwezi, wasimamizi msikie, kutakuwa na kaharambee au kachangizo kakupeleka kwenye akaunti ya Yesu Kristo. Kutakuwa na ibada za nyumbani, sadaka zinazopatikana ibada za nyumbani sio za kuleta madhabahu hii, tunapeleka akaunti ya Yesu Kristo. Na wenye mapenzi mema wanaopenda kumtumikia Mungu, maana ile hela itatumika. Mimi ni wakili, najiamini na mbingu inaniamini, ile hela itatumika tu kwa ajili ya Yesu Kristo. Hayo ni matamko ya mimi, usiniige, na ninaamini itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Nipungie tena mkono namna hii. Na mama mchungaji, kwa sababu nimeona tumetembea toka Mugabanya, huwa nibishi namna ya kumhudumia Mungu, kumtumikia Mungu, na yeye nimemweka, tutakuwa ni wasimamizi sasa wa akaunti hiyo. Sasa tutakuwa tunaomba wote, tunaulizana kwamba Mungu anasemaje, kuna jambo hili na hili. Hapana, turudie tena maombi. Na yeye amepitishwa kwenye akaunti hiyo ya Yesu Kristo, tutakuwa naye wahusika. Ukipunguza makofi akaunti itafunguliwa, ukipiga sana akaunti inafunguliwa, ukipiga vigelegele akaunti inafunguliwa. Maana wengine wana wivu mpaka wanamwonea wivu Yesu wao. Ni vichaa, wanaona wivu mpaka kwa akaunti ya Yesu. Mwangalie mwenzako, mwambie acha wivu. Hiyo ni akaunti ya Yesu Kristo. Hapo nitakuwa kiroho au nitakuwa kimwili? Kati ya watu 100 waliomfungulia Yesu Kristo akaunti, kama wako watano na mimi wangapi? Wa sita. Lakini sijawahi kusikia. Yawezekana nikawa wa pili au wangapi? Lengo nimpe Yesu utukufu. Kuona wewe kile unachotaka kitokee lazima kiseme. Kiseme kwenye maombi, sema, tamka, usiangalie mazingira ulionayo. Mungu hasumbuliwi na mazingira ulionayo. Anachotaka yeye, unasema nini? Unatamka nini? Kama ni binti unatamani mwaka huu uolewe, anza kushona shela. Tamka mwaka huu mimi ninaolewa. Hawanielewi mabinti, hawanielewi hawa, hawanielewi. Anza mazoezi chumbani kwako, anza mazoezi, anza mazoezi. Sasa hivi kuna simu za tachi, anza mazoezi, iweke simu pale, anza kuimba ana mele, ana meleleta.
Master ni kubwa, unaichora kwenye, unakaa kwenye daftari lako unachora, nataka nijenge nyumba ya vyumba vinne. Unaanza kuchora kwenye daftari, unachora master bedroom, unachora sitting room, unachora na vyumba viwili, cha watoto wa kiume, cha watoto wa kike, unachora na jiko kwenye karatasi. Halo, unaanza mazoezi hewani, unakuwa unafungua nyumba yako, umeiweka karatasi hapo, unafungua na mlango unaushika, unalia, unaanza kuingia, unaingia sitting room, unakaa. Kuna mambo mpaka utamke matamko ndio yatokee. Kuna mambo mpaka uongee ndio yatokee. Halo. Tena wakati hauna kitu ndio mzuri mno wa imani kupanda. Ukiwa na mabilioni imani yako inaonekana sina mahela tayari. Yaani wakati huna ndio wakati wa kuipima imani yako. Ninaona watu wanatamka matamko na yanakwenda kutokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Niko kiroho au nimehama? Ninauliza, niko kiroho au nimehama? Nauliza tena, niko kiroho au nimehama? Lakini wewe unataka kununua pikipiki kwa sababu mwaka wa matamko, chukua hata kiti. Unachukua kiti, unasema wewe ndio pikipiki. Mwaka huu ni mwaka wa kumiliki pikipiki. Unajua Mungu ni Mungu wa miujiza. Usiangalie hali yako wewe, usimblame Mungu na uchumi wako. Acha Mungu ajitetee mwenyewe, acha Mungu akutetee. Unawasha kiti, unakaa, unaanza unajirekodi, unaanza kuendesha pikipiki ya kwenye kiti cha nyumbani kwako. Hayo ni matamko yenye nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho, ni matamko yenye nguvu sana. Wakati Elisha anazungumza, anasema kesho kulikuwa na mazingira ya njaa, vichwa vya punda vilikuwa vinauzwa bei ya juu na mavi ya njiwa ilikuwa inauzwa kwenye vibaba bei ya juu. Watu walikuwa wanakula watoto wao, njaa kubwa mno. Wakawa majirani wanakaa wanaongea, mama Kabobo, naomba tumle mtoto wako, alafu kesho tule tena na mtoto wako. Ni sawa, wanachinja katoto wakaa. Walivyokula mtoto wa kwanza, yule mama alipofikiwa zamu akawa mjanja, akamkimbia mwenzake. Wakati mfalme anatembea kwenye nchi yake na patrol, yuko juu ya ukuta anatembea, niambia Biblia, yule mama akamwona analia maumivu makali aliyeliwa mtoto wake. Anazungumza, anasema mtoto wangu tulimla, lakini imefika zamu ya kula mtoto wake amenikimbia. Mfalme alisikitika sana, akachukia sana, kumbe imefikia hatua hii. Akawa analaumu, anamtafuta Elisha. Elisha ndio wakati sasa wa shida, mazingira hayasomi, hakuna mvua wala hakuna chakula. Elisha akatamka tamko, akasema neno kwenye mazingira magumu, sema neno, acha kulia kama wengine. Kwenye changamoto sema neno, kwenye magonjwa sema neno. Wakati wengine wanalia, wakati njia haionekani, yuko mwenye njia anaitwa Kamanda, anaitwa Jehova. Tamka neno. Yaani mazingira hayaeleweki. Elisha anasema hivi, kesho majira kama haya unga utauzwa bei nzuri langoni. Alikuwepo kiongozi wa serikali anayejua utafiti, ameshafanya utafiti wa kisayansi, amefanya
Elisha akasema, wewe utaona kwa macho lakini hautakula. Kuna watu wanakupinga, acha wakupinge, usiwazuie tena, waambie wajikusanye, wajikusanye mtaa uzima, waendelee kukupinga. Anayepingwa maana yake ana kitu, asiyekuwa na kitu wala hawezi akapingwa. Ukiona wapinzani, tambua una jambo. Nataka nikutie moyo wewe unayepingwa kwenye mjengo, achana nao, yuko Jehova atatimiza hayo maono.
Alipinga akasema kwamba hata mbingu ingefunguka. Wewe unadharauliwa, ninafahamu wanakudharau. Kuna wengine wamepewa majina ambayo sio yenu. Acha wakupe majina hayo. Kama mbingu haki yako iko salama, acha wapinzani wawepo. Umaarufu wa CCM ni Chadema. Umaarufu wa Daudi ni Goliati. Asingekuwepo Goliati, Daudi asingevuma. Umaarufu wa Musa ulitokea kwa Farao. Asingekuwepo Farao, Musa tusingemjua. Unapoona kitu kinainuka kukupinga, mshangilie Bwana. Unachotakiwa wewe, tamka jambo, tamka jambo. Elisha haelewi hata yeye. Unajua kuna unaweza isikusumbue wewe kutokuwa una uchumi isikusumbue. Elisha alikuwa hana shamba, Elisha alikuwa hana mahindi. Wakati anatamka, alitamka anajua yuko anayeweza akabadilisha mazingira. Alitamka akiamini yuko kamanda ambaye yuko juu ya miungu yote. Chakula hakipo, yeye atajua kinatoka wapi. Utaona kwa macho, lakini wewe hautakula. Kesho yake wakawepo wakoma. Yaani Mungu anaweza kutumia vitu dhaifu sana kuviaibisha vyenye nguvu. Wakoma walikuwa wanadharaulika sana. Na niwaambie wanangu, hakuna pepo baya kama la dharau. Halo? Ulishawahi kudharauliwa wewe? Mtu akakutema mate, akafanya mikono hivi, kuja kuirudisha hivi, umegharimika. Wakoma walikuwa wanakaa pembeni, wanatengwa. Ni watu ambao hawafai, ni watu ambao hawana sifa kwenye jamii. Wakoma miguu ishakatika, hata mwendo hawana. Yawezekana wewe ni mkoma kwenye ulimwengu wa wenzetu, wanakuona wewe huwezi chochote. Walishakutenga kwenye ukoo wenu, walishakuona hauwezi. Wakoma. Likaja wazo kwa mmoja kwamba hivi, mheshimiwa, tukiendelea kukaa hapa tutakufa, na tukienda kwa Washamu tutakufa. Hivi bora nikikufa mnaangalia tu hivi mtu anaanguka, au ni bora kwenda kufa kwa wale? Inaweza katokea neema. Wale wakoma na wenyewe wanaongea, hawaelewi kinaendelea nini. Kuna mazingira unaweza ukawa unaongea, kumbe sio wewe unayeongea, kumbe ndani ameingilia mwanaume. Wakoma hawakuelewa kinachoendelea, hawakujua kwamba ile sauti iliyoingia ndani, ile wazo iliyoingia ndani ni wazo la Mungu. Walikuwa ni kama wako kwenye ajenda za kawaida, kumbe kamanda yuko katikati yao. Nataka niseme hivi, yawezekana umesuasua 23, yawezekana uko na mwendo mdogo 23. Mungu wa mbinguni anataka kutumie mwaka huu.
Yale makoma yakainuka, na wewe inuka kwa jina la Yesu. Inuka kwa jina la Yesu. Nasema inuka kwa jina la Yesu.
Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote kwenye jambo lolote, na akitaka kuinua anatengeneza mazingira. Mimi huwa nawaza yule babu wa kikombe cha Loliondo ile, mpaka zilichongwa barabara porini. Wangapi mlienda kwa babu? Alienda kwa Marobi. Kalikuwa ni kikombe kwa aina gani? Ka chai. Una meza kukomya au kana kumezesha? Simsikii.
Anakunywa, unachota mwenyewe, unapewa na mtu. Hebu niambie, yule babu yule, ingekuwa ni muujiza Mungu amemuinua kiuhalisia, angekuwa maskini tena yule babu huyo wa kikombe cha babu. Walienda mpaka viongozi. Mungu akiingilia kati watakutafuta. Nasema watakutafuta hata kama uko kona ya Meatu, watakutafuta. Wale wakoma wakaanza mwendo, ikawa ni vishindo, ikawa ni sauti ya mikiki mikiki. Wenyewe ni wataalamu wa jeshi, wanaelewa miundombinu ya kijeshi, wakawa wanasikia kishindo, wakajipima, wakaona kishindo hiki tutakuja tuishe wote. Wote wakakimbia. Nami nasema niko mbele yako, maadui zako mwaka huu wote watakimbia, watasikia kishindo cha kamanda Yesu Kristo, wote watakimbia. Sema amen. Sema tena amen. Konga tano kwa mwenzako, mwambie tajiri hujambo. Sauti ni ya wakata tamaa hiyo, sema tajiri hujambo. Mwambie tajiri hujambo. Mwambie hongera. Naona unaendesha gari. Naona unakula unachotaka. Mwambie basi acha ushamba, mwambie hongera. Naona unavaa medimedi. Hauvai tena matambara. Ungeongeza na makofi mengi kwa Yesu. Kishindo. Tunatamani Meatu kiwepo kishindo. Tunatamani Simiyu kiwepo kishindo. Tanzania kiwepo kishindo cha BMB. Mambo yetu ya kishindo sio mambo ya kawaida, yawepo mambo makubwa. Tunapotamka mambo yatikise mji wa Mwangozi. Kishindo. Wewe nielewe, ila hii akaunti watakaposikia wengine ni kishindo cha wakoma hiki. Kishindo. Amefungua na akaunti tena. Walikuwa wananiita Freemason, sasa nimefungua akaunti ya Yesu Kristo. Na wataona matokeo yake yanapofanya kazi. Hebu mpigie makofi Yesu Kristo. Yesu nakufungulia akaunti ya kwako, ya kwako. Utakuja sema wewe kwamba sasa wana Philipo fanya hivi. Na itakuwa na mamilioni sio muda mrefu. Akaunti ya Yesu. Ninaona kishindo chako cha kibiashara kinatikisa mji wa Mwangozi kwa jina la Yesu. Halo. Mwambie mwenzako wewe sio wa kawaida. Jambo la tatu ambalo ni la mwisho kwa leo. Kuna mambo manne tu, nikimaliza hayo somo letu litakuwa limeisha. Jambo la tatu nililisema siku ya Jumatano, kupandisha viwango vya uaminifu. Kupandisha viwango vya uaminifu kwenye majira mapya. Hebu tuseme wote, kupandisha viwango vya uaminifu. Sauti iko chini, sema tena. Hebu naomba tusimame wote juu. Simama wote, hata kama na mtoto, umebarikiwa na Mungu kupata mtoto. Nyosha mikono. Twende kulia, twende kulia, twende kulia, twende kulia. Wengine wanaenda kushoto, kulia, twende, twende kulia. Twende, twende. Haya. Twende tena kushoto. Aha. Twende nyuma. Ya. Twende, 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 twende. Twende mbele. Nyuma. Kulia. Kushoto. Makofi kwa Yesu mengi. Unaweza ukaketi. Tunamalizia pointi ya tatu, kupandisha viwango vya uaminifu. Hebu sema kupandisha viwango vya uaminifu. Zungumza tena.
Ambalo faith ni imani nafuu iliyojaa.
Imani, imani iliyojaa. Tumpigie makofi mwalimu. Tumpigie makofi mwalimu Francis. Weka mabano hapo, nimeongezea pointi nyingine, kwenda maili ya pili. Weka mabano hapo kwenye viwango, kupanda viwango vya uaminifu, uweke mabano kwenda maili ya pili. Kwenda maili ya pili. Tunakwama na hatuendi kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Nilisema ile siku ya Jumatano, kati ya watu wanaoongoza kudaiwa kwenye maduka ni walokole na hawalipi. Hebu mgeukie mwenzako muulize, ulishalipa madeni yote ya 2023? Wengine hawaulizi, muulize mwenzako kama 23 madeni yote umelipa. Amesemaje? Na mimi hapa ni mkweli, huwa nasema kila siku, usinilaumu baadaye. Usimkopeshe mlokole. Mimi si ndo mchungaji? Ukitaka umkose kanisani mkopeshe. Mimi nasema hivyo na ushahidi. Nilishakopesha wengi wakaacha na kanisani. Mwingine ukimdai anaacha, anakupiga mkwala wiki hizi haji. Ukianza kumdai mara ya tatu anakupiga mwezi mzima haji. Au mchungaji, tafuta ile deni lile. Tafuta ile deni lile. Kati ya watu ambao wanakatisha tamaa ya kusaidia ni watu waliookoka, sio waaminifu. Na ukitaka kukosana na mlokole, mwajiri kazi yako. Yaani mimi nakwambia hivi, nasema na uzoefu. Ukimwonya tu kwamba wewe mbona umechelewa kazini, nilikuwa kwenye maombi. Mimi tumefunga mkataba ufike hapa saa 1 au saa 2. Unatakiwa utii mkataba, maana hii ni kazi. Niliongea siku moja hivi, kuna funguo saba za mafanikio, tutafundishana siku nyingine. Ukikosea ufunguo ukafungulia kufuli lingine ambapo sio eneo, sio kufuli lake. Yaani tuseme hivi, kila kufuli lina ufunguo wake. Kuna wakati wa kuomba, kuna wakati wa kufanya kazi. Amina hiyo ni chache hiyo, amina hiyo. Ona amina zao zilivyo chache. Muda wa kufanya kazi, usisingizie maombi. Ninaeleweka vizuri? Niko kiroho au nimehama? Hapo nataka niende taratibu nielewe. Niko kiroho au nimehama? Ufunguo, kuna funguo saba za kufanikiwa. Kila ufunguo una kufuli lake. Kuna ufunguo wa kufanya kabisa kazi. Kwenye kufanya kazi usiingize maombi, fanya kazi. Tena uliyeajiriwa, inasema Biblia, yule bosi wako unatakiwa muheshimu kama unamheshimu Yesu Kristo. Ona amina zao zilivyo chache hizo, hizo amina ni za wazembe kabisa hizo. Acha mkwala kwenye kazi za watu. Yaani singekuwa mimi hapa nimekemea tu mapepo hapa, yani ndio maana hali inaenda vizuri. Unataka usifanye kazi kwa sababu unaliombeaga ile duka. Piga kazi. Acha mbwembwe, piga kazi ya mtu. Yakobo alienda na fimbo tu kwa mkwe wake. Yakobo ni mfano mzuri wa kufanya kazi. Alienda na fimbo peke yake. Lakini naniambia Biblia, wakati anarudi, alirudi na makundi ya ng'ombe na mbuzi na kondoo. Kwa nini? Yakobo hata mahali wanaoombaga Mungu atoe muujiza wa kuoa bure, huo ni ujinga wa kiroho. Yakobo alitoa mahali ya ng'ombe ya miaka 7 kuchunga miaka, yaani kuchora kankema, unachunga miaka 7 mahali hiyo.
Kijana, unataka mwanamke wa muujiza. Ukija madhabahuni unataka kuoa, anakuuliza una mahali? Hilo ndio swala. Nimefunga na kuomba siku 7, sawa. Ubarikiwe sana kwa vizuri kiroho. Una mahali? Ukisema hivyo na mtuma mzee wa kanisa, nenda ukafuatilie. Uangalie na kitanda kama anacho, asilete imani kwamba Mungu atatuinua tu tulale kwenye mfuko. Hizo zama zimepita hizo. Ona wanavyonidharau BMB, hawanielewi BMB. Unampeleka kwenye zizi la mbuzi, unamtia moyo mtoto wa watu, binti wa watu, amekaa vizuri kwenye kioo, unampeleka kwenye mavi ya mbuzi, unamwambia haya yote yatapita, tujipe moyo. Hapana bwana, jiandae bwana. Niko kiroho au umeanza kufoka? Mbona shangwe zimepungua? Yakobo akafanya kazi miaka tena 6. Mungu alipoanza kufanya kazi ndio alifanya muujiza sasa. Wale mbuzi wa Yakobo wakawa wanazaana sana. Unapofanya kazi Mungu ndiye anabariki kazi yako ya nini? Ya mikono. Sio maombi tu ya kukemea, nakemea maskini, toka, toka. Unaenda unalala tu unasubiria chai. Utakemea mpaka upao utakuja kichwani, bado ngoma iko vile vile. Ninaomba useme amen. Mimi ni mchungaji hapa wa kanisa kubwa inaitwa BMB, kanisa la matajiri yaliyokaa mbele yangu haya. Lakini napiga nalima. Sasa hivi kuna watu shambani wanalima. Sasa hivi makao heke na heke imefika 100,000. Kuna nimelima heka moja kupalilia tu 100,000 palizi lake. Nalima mashamba. Mimi ni mchungaji wa BMB lakini nalima. Napiga kazi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Yawezekana na ushemasi bado hujaingia. Unanena kwa lugha tu ni kama mashine ya unga haitembei. Ukisikia mgurumo utafikiri leo sasa katika kutokea hapa. Kumbe iko pale pale. Kwa lugha tunanena na kazi tunafanya. Tunanena kwa lugha na kazi tunafanya. Tunalima mashamba, tunafanya biashara. Halo. Sasa sema ehe. Mungu ndo aliumba kazi yeye. Akamwambia Adamu, ilime bustani na kufanyaje? Na kuitunza. Wakati mwingine sio mwaminifu kwa sababu huna hela. Sijui niongee au nitakosea, niongee? Niseme nisiseme? Ukifuatilia kwenye Biblia hata agano Mungu aliweka na watu wenye hela. Ukiwa huna kabisa kitu ni rahisi sana kuyumba. Kumbuka Hesabu alipokuwa amelala njaa, alipokuwa na njaa, aliuza uzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Njaa. Njaa ni mbaya. Niko kiroho mimi hapa. Ndio maana nakuombea Mungu akupe kazi ya kufanya na uifanye kwa bidii katika jina la Yesu aliye hai. Sasa watu waliookoka sio waaminifu. Sio waaminifu. Wangapi wananiunga mkono ninachokisema? Haya, shusha. Wangapi walishawahi kukopa na mlokole hawajalipa? Wanapigwa chenga mpaka leo. Moja. Nyosha juu sana usiogope. Aliyekopa na toka shetani anayesemaga toka. Bago toka shetani. Hebu nyosha mkono. Na aliyekopa tu na mlokole. Juu kabisa hivi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Wamekopa na walokole wote hapa. Shusha mkono sasa. Ningekuwa nasema tu mimi ungesema ni muongo huyu. Mimi nimekuwa na watu wanaonena kwa lugha hata dakika 58, hata saa nzima. Sijalipa. Sio mmoja, sio watano, sio sita, ni wengi. Kwa changamoto yetu, Mungu anashindwa wakati mwingine kutubariki ni kwa sababu sio waaminifu. Hilo naliongea kabisa kwa ujasiri. Sio nalisema tu kwa nani?
Mimi nimekuwa mpaka na wachungaji kusema hivi. Kwa hiyo ninaongea na uzoefu. Sasa Mungu, hebu nirudie ule mfano. Naomba watu 30 waje hapa. Kimbieni basi, nataka nifanye mtoe mfano kama nilivyotoa ile Jumatano. Watu 30. Tunachukua matukio. Watu 30 simameni kama makamanda. 30 hapa wa mbele hapa, singesimama haraka haraka tukamaliza hapa, mbona mnatuchelewesha? 30 umefika. Ninyi mlio mbele mnaniangusha, mnanichelewesha, mnachelewesha zoezi kuisha. Mwisho anainuka wazee sasa. Barikiwe sana. Simameni zigizaga hapa mjae. Naomba mtu mmoja anihesabie kama 30 wamefika.
Bado.
30 tayari? Ninawashika au nina vichekesho? Nimesema watu 30. Sasa msomaji unakuja tena, kaa huko. Msomaji. Hivi wewe ni mzee eti? Si nimesema watu 30. Mama leo nimeshazeeka wote, hilo ni safi. Ni wagonjwa wote. Simameni hapa mjae hapa, sio lazima mweke duara, simameni wengine hapa. Wameshafika 30 na hesabu. Nihesabie haraka 30. Utahangaika hesabu tu mzee, hesabu tu. Hesabu tu wewe utachelewa. 25. Hivi ninyi watoto, hebu leteni viboko hawa watoto hao. Hivi mnawafundisha nini hawa walimu? Mnakuwa kama wazembe wazembe hivi. Haya, sogeeni wote, acha watoto wakizidi. Sasa nisomee andiko letu ile. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho kinaendelea kwenye kanisa. Nikirudia hiki vizuri sana. Nisomee Ufunuo 17:14.
Ufunuo 17:14.
Ndio.
Biblia inasema hawa watafanya vita na mwanakondoo,
Hawa watafanya vita na mwanakondoo. Hebu tuseme hawa watafanya vita na mwanakondoo. Sauti ya juu watu wote, hawa watafanya vita na mwanakondoo. Hebu asante, hawa watafanya vita na mwanakondoo.
na mwanakondoo atawashinda,
Na mwanakondoo akawashinda. Tuseme na mwanakondoo akawashinda. Na ninyi mnaongea na mwanakondoo akawashinda.
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana
Kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana. Pigie makofi Bwana wa mabwana. Maana yake yeye hashindwi kwa sababu ni Bwana wa mabwana. Ndio.
na mfalme wa wafalme.
Na mfalme wa wafalme. Maana yake kumbe sababu ya pili Yesu kwa nini hashindwi? Yeye ni mfalme wa wafalme. Kuna mfalme wa anga la Meatu, kuna mfalme wa anga la Tanzania, kuna mfalme wa dunia, lakini yeye sio tu mfalme peke yake, ni mfalme wa wafalme. Kwa hiyo kushinda ni lazima, kwa sababu ni Bwana wa mabwana, lakini kinachofuatia ni mfalme wa wafalme.
Ninaposhinda umasikini sio kwa sababu ninajua kulima sana, sio kwa sababu ninafanya biashara sana, ninawashinda umasikini kwa sababu niko pamoja na Bwana. Tunapata ufunuo kwamba unapotembea pamoja na Bwana, ushindi ni lazima, kushinda ni lazima, lazima kushinda. Kwa nini? Niko pamoja na Bwana. Ukiwa pamoja na Bwana, malaria inakimbia kwa jina la Yesu. Ukiwa pamoja na Bwana, kisukari kinakimbia kwa jina la Yesu. Ukiwa pamoja na Bwana, HIV inakimbia kwa jina la Yesu. Ukiwa pamoja na Bwana, majini yanakimbia kwa jina la Yesu. Kwa sababu alikuwa pamoja na nani? Na Bwana. Jipigieni makofi, mko pamoja na Bwana ninyi. Jipigieni tena makofi, mko pamoja na Bwana. Hawa wako pamoja na nani? Endelea msomaji.
Na hao walioitwa pamoja naye ndio walioitwa. Na wateule,
Rudia vizuri, rudia vizuri, maiki weka pembeni kidogo ichambuke. Ehe.
na hao walio pamoja naye ndio walioitwa.
Hawa ndio walioitwa, nimewaita mimi, si ndio? Nimewaita, njoni hapa mbele watu 30 wamekuja. Wameitwa hawa. Tuwapigie makofi, wameitwa hawa. Jipigie na ninyi makofi, mmeitwa. Nilisema hivi, kila mmoja amekuja kanisani kwa wito wake. Wewe uliitwa kwa namna yako. Kuna mchungaji mmoja sasa hivi yuko Dodoma, aliniambia pale kanisani nilikuwa na kabinti ka shemasi kalikuwa kanaitwa Kamariamu. Kale Kamariamu akakapenda yule kijana. Akikatongoza akamwambia ushindwe shetani. Sasa ikalazimika aokoka akafuate kanisani. Hakuja kuokoka kwa maana kuokoka, alikafuata Kamariamu. Maana alikapenda yule kijana. Ni mchungaji sasa hivi. Baadaye yule kijana akaendelea kuwepo kanisani, yule kijana akaendelea kuwepo kanisani, akashangaa akaja Mary Nkunga mchungaji wa Makisani siku ya Krismasi, semina ya Krismasi. Yule mama akapiga injili, yule bwana akanyosha mikono akaachana na Mariamu, akashikana na Yesu. Kuanzia siku hiyo aliletwa na Mariamu. Kumbe Mungu tu alitumia hicho ili aje akutane na Mungu. Yule leo ni mchungaji aliyetamani tu Mariamu akaja kanisani. Kuna mwingine aliugua, alipigwa na magonjwa, wakati mwingine hata machawi yanamtumikia Mungu, ni watumishi ya Mungu. Maana kuna wengine bila kulogwa wasingekuja kanisani. Akapigwa na lichawi akalogwa, akazunguka kule akashindikana kupona, akakutana na injili inasema wagonjwa wanapona kwa jina la Yesu. Akawekewa mikono akapona, akaja kwa Yesu. Ameitwa kwa ugonjwa. Muulize mwenzako, uliletwa nini wewe? Amekujibu. Vyovyote ulivyokuja, elewa umeitwa na Mungu. Mungu ana namna ya kuwaita nyingi. Wengine walipenda tu kwaya ya Shalom wakaja. Umeitwa na Mungu kupitia nini? Shalom. Kwa hiyo na hao wameitwa kama nilivyowaita. Jipigieni makofi, mshangilie pia. Hao watashinda kwa sababu wameitwa. Mshike mwenzako kila mmoja na ninyi hapa na kule nyuma, mwambie wewe umeitwa, hujajileta. Yohana, ushike mtu wewe, naomba kila mtu ashike mtu. Mwambie wewe umeitwa na Mungu, hujajileta. Kwa hiyo usiogope, jiamini, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ongeza na makofi kwa Yesu. Walioitwa, twende.
Na wateule.
Kumbe tena hapa kuna hatua ya pili. Ukiitwa kanisani usikae tu kwenye wito tu, umekuja tu sasa. Kuna wateule, kuna wateule. Nimpe upendeleo mtu mmoja, nimpe upendeleo mtu mmoja. Samuel Mjo, unichagulie watu unaowapenda wewe, yaani jisikie tu vizuri na usiyechagua sio kupendi Samuel. Huu ni mfano tu eti, msiogope, ni mfano tu eti. Mwambie mwenzako ni mfano nani? Ehe, nichagulie watu 10 unaowapenda wewe. Waleta. Umechukua bausa mwenzako, leta. Haya, endelea huko wewe, ukigusa tu anakuja. Ukiendelea kugusa tu. Mnawapigia makofi. Usipate tu mstari, chagua, nimesema.
Wamefika wangapi, Ayubu? So jitengeni sasa. Hapa simama wako 9. Jamaa amechagua mababu wote. Tumpigie makofi. Wengine simameni huko sasa mlioitwa. Hapa tumepata watu wangapi? Wamebe kwa heri. Bado moja. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamefanyaje? Nataka huku niseme hawa wamefanyaje? Sauti iko chini. Hawa wameitwa. Hawa wateule. Hawa wateule. Hebu soma mstari wetu, nasema walioitwa 5 ile 5:14. Kanisa ndio liko hivi, liko maeneo haya.
Walioitwa na wateule na waaminifu.
Nani 5 ile Mathayo 5:14. Mnanisikia mpaka huko? Mafuta anaitwa ndio mnaona? Nataka nimalizie mfano nieleweke vizuri. Hebu soma kwa sauti ya juu. Mathayo 5:14. Sio 14. Angalia Mathayo. Umeiona?
14.
Ehe.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Nataka pale walipoitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Mathayo 22:14 kama sikosei.
Mathayo 24.
24.
Nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye hekima?
Hebu nisaidieni, ili andiko niliandika sijui wapi. Walioitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Mathayo 24. Walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Mathayo 22:14 nimesema hiyo ndio soma ile. 22:14 nimesema
Kwa maana waitwao ni wengi.
Ehe, hebu tuseme waitwao ni wengi.
Waitwao ni wengi.
Tuseme wote waitwao ni wengi. Na kule nyumba sema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Hawa waliitwa walikuwa wangapi? Naomba nisikie mpaka huko, walioitwa walikuwa wangapi? Huko nyuma hawaongei, walioitwa wangapi? Lakini wateule, akija Yesu wanaenda mbinguni wapi hapa? Tusemeni ukweli, akija Yesu wanaenda walioitwa au wanaenda wateule? Hebu malizia mstari wetu sasa, ule wa walioitwa, wateule, halafu hatua ya tatu ni watu gani?
Walioitwa na wateule na waaminifu.
Aha, kumbe tena kuna hatua ya tatu. Wanaweza wakawa wameteuliwa hawa kwa wahubiri wa Injili, lakini bado sio waaminifu kutoa zaka. Hawa kweli wameteuliwa, anatafuta Yesu, waaminifu. Hebu nisomee hiyo Mathayo 24:45-47, kimbia kwa kasi. Mfungulie mwingine, mfungulie, mpelekee pale simu. Luka 16:10-12. Walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Lakini kumbe wanatakiwa tena waje waaminifu hapa. Ehe.
Mathayo 24
Ehe.
45 mpaka
Nyosha mkono. Njoo hapa. Yaani ukinyosha kwa uongo, tuko madhabahuni. Mnajuana na Mungu wako. Waaminifu. Aliyetoa kabisa, yani kwa uaminifu kabisa mwaka 2023 kwa uaminifu zaka yake hakuiba kabisa. Mwingine? Unaiona hii sura? Mnaona? Mbona mmenyamaza? Mnaona? Walioitwa ni wengi, lakini wateule, lakini kwenye wateule tena waaminifu wamekuwa wangapi? Na Yesu anasemaje? Ni nani? Hebu rudia. Punguza kidogo. Punguza kidogo nani kinanda.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili?
Shusha chini kidogo, shusha chini kidogo. Sema.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili?
mwenye akili?
Kumbe Mungu anatafuta watumwa waaminifu, sio wateuliwa. Waaminifu, watumwa waaminifu. Ili afanyaje? Mnaweza mkavuta vitu vyenu msogee hapa hivi. Tunamalizia, vuteni vitu vyenu msogee hivi, tusikilizane hapa. Sogea, beba kiti chako, sogea huku mbele. Nataka nimalizie mfano na ninyi sogeeni. Nataka nimalizie mfano huu. Kila mmoja simama huko nyuma, sogea. Sogeza viti, msifuate utaratibu, sogeza tu viti, uache yenye Biblia tu. Wengine siku wazee walishazeeka siku nyingi, walishachoka. Nenda ile Luka, nenda ile Luka. Mwaminifu, simama hapo. Simama hapo. Haya, nirudie huku kwa wateule. Hivi ninyi mbona walioitwa? Ayubu, wewe nimekuweka kusimamia hawa watu, mbona tena umekaa zigzaga? Sogeni hivi walioitwa. Mweke mstari hapa. Hapa ninaomba ambaye mwaka 2023 kabisa hajamwibia Mungu zaka yake. Naomba unyoshe mkono. Ambaye hakuiba zaka kabisa 2023 mpaka imeisha. Na kusema uongo. Haya, sogea, tumepata mmoja hapo, sogea hapo. Sogea hapo. Umeelewa lakini swali? Hujalielewa? Hujaelewa swali eh? Hebu mueleweshe vizuri. Na hujasema uongo? Hujasema uongo wewe? Haya, sawa. Sasa hawa wamefanyaje? Ninauliza kanisa, hawa sauti iko chini hivi, baridi ndio una rubala hivyo, hebu muone alivyo rubala. Hawa wateule ni wengi. Sasa kwenye wateule waaminifu nami nazidi kufanyaje? Sasa kuna andiko lingine linasema hivi, kuna baridi, kuna vuguvugu, kuna moto. Kwa kuna hatua hizi. Hawa walishaitwa ila ni baridi. Ila sina maana ninyi ndio baridi kweli. Yaani najaribu tu kutoa nini? Nafundisha somo kwenye kanisa kuna makundi mangapi? Matatu. Twende baridi, vuguvugu, moto. Twende. Yesu anatafuta baridi au moto? Ndio maana miujiza makanisani ni michache na mafanikio makanisani ni machache. Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi 12 wengi, lakini kuna wakati alikuwa anachagua tu, anateua watatu, ndio hawa hapa anateua, wanaenda naye sehemu, lakini ilikuwa inafika mahala anachukua mmoja kabisa. Kwa hiyo kuna hatua ya kwanza ya kuitwa, hatua ya pili unateuliwa, unakuwa na huduma mbalimbali, unafanya kazi kanisani, mambo mengi, lakini hatua ya kwenda aliyeokoka usikomee hapa, unatakiwa uende hatua ya tatu. Ndio maana nimesema hivi, kwenda maili ya pili. Unapoenda maili ya pili, maana unaenda kwenye level ya uaminifu. Mungu hatafuti walioitwa, Mungu hatafuti wateule, Mungu anatafuta waaminifu. Waaminifu ndio watakao kwenda mbinguni, waaminifu ndio wanamiliki baraka, waaminifu ndio wanaomshinda shetani. Na akija Mungu, akija leo Yesu, hawa Waaminifu, mpigie makofi Yesu. Nisomee tena haraka haraka hiyo Luka 16, kimbia kwa kasi. Luka 16:10-12.
Luka 16:10-12. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sasa, samani. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana,
Aliye mwaminifu katika lililo dogo
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Kwa hiyo huyu aliye mwaminifu kwenye kitu kidogo na kwenye mambo makubwa akipewa atakuwa mwaminifu. Aliye dhalimu kwenye mambo madogo, hata kwenye mambo makubwa atakuwa dhalimu. Sasa kundi kanisani la watu wengi liko hapa. Hebu muulize mwenzako, uko kwenye kundi gani kati ya haya makundi matatu? Muulize tu kwa ujasiri, uko kwenye kundi gani? Kila mmoja ashike mwenzake, alafu muangalie usoni jirani yako. Muangalie usoni. Muulize uko kwenye kundi gani kati ya haya matatu. Muulize 2023 ulilipa zaka yote? Amesemaje? Awe mkweli. Mwizi. Sasa mwizi anabarikiwaje sasa? Kwa mfano anasema pokea nyumba, mwizi. Malaika anasema mwizi. Wewe mchungaji anasema pokea magari, mwizi. Unapingana. Inaeleweka vizuri? Mnaweza mkarudi kukaa sasa. Kwa hiyo kuna walioitwa, kuna wateule, kuna kundi la tatu analolitafuta Mungu ni la waaminifu. Na waaminifu ni wachache sana makanisani leo. Ni wachache sana makanisani waaminifu leo. Watu wengi hawalipi madeni ya watu. Watu wengi hawalipi fedha ya Mungu. Ni matapeli wapo makanisani leo. Wachawi wako makanisani leo. Makahaba wapo makanisani leo. Wanajua tu kupiga pambio, wanajua tu kufunga, lakini sio waaminifu, sio moto. Mungu anasema heri uwe moto au uwe baridi, usiwe vuguvugu. Maana ukiwa vuguvugu nitakutapika. Kanisa wengi leo ni vuguvugu, hayuko kwenye moto, hayuko kwenye baridi, yuko katikati. Sasa tunaposema mambo manne kwenye majira mapya ili upate mwanzo mpya, ili mambo yako yafanikiwe, Mungu yuko tunayemuomba akuelewe. Jitahidi kupandisha viwango vya uaminifu. Uwe mwaminifu mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Mimi nimepewa mitego mara tatu benki. Mara ya kwanza bado naishi Mbogamanya, nimeomba milioni 5. Meneja wa benki alikuwa mzee mmoja wa siku nyingi, akawa amekosea, nikamwomba, ilikuwa foleni kubwa nyakati zile, hizi M-Pesa zilikuwa chache. Nikaomba milioni 5, milioni 4, akanipa milioni 5. Nikaondoka nikaenda kwenye bahasha. Nimeenda Mbogamanya nikakaa mwezi mzima. Baadaye nilikuwa nanunua vifaa vya ujenzi, nikaja nikakumbushwa, nilipopitia vitu nilivyovinunua kweli, nikaona ni kweli, milioni yao nikawarudishia. Na walisema tu kwamba ukiweza hayo makosa ni ya kwangu mimi manager. Jambo la pili, nikapewa mtego mwingine. Huyu Jimmy alikuwa jirani yangu pale, nimeenda kuchukua 250,000, akanipa milioni 2.5 Jimmy. Nikamwambia dogo, utafukuzwa kazi, mbona unanipa mahela mengi wewe? Nikamrudishia milioni 2.5. Ungekuwa wewe ungesema asante Yesu. Unachomoka na kuchukua bodaboda. Wakati kuna mtu anafukuzwa kazi hapa. Nikarudisha. Awamu ya tatu kuna binti mmoja amehamia, sijui amekuwa na yeye amekuwa manager sasa hivi Tarime, sijui wapi huko. Alikuwa anaitwa Jackie. Na yeye milioni 1. Nimepigwa. Mungu anatafuta mtu mwaminifu. Unaweza kuwa unajua sana Biblia, hakuna anayejua kusoma Biblia.
Kwenye eneo la uaminifu hapo ndio wanafeli. Nataka niseme majira haya mapya ya mwaka 24 ili uweze kufanikiwa mwaka huu, usiwe mwaka wa kulialia kwako. Pandisha viwango vya uaminifu, nenda maili ya pili, nenda viwango vya pili vya uaminifu. Mungu anatafuta waaminifu. Halo, mshike mwenzako tena muulize, 2023 ulilipa madeni yote? Amesemaje? Awe mkweli. Nilisema ile siku ya Jumatano kwa sababu ya muda, nataka nimalize ibada. Tunapimwa katika maeneo matatu, tunapimwa katika maeneo matatu. Viwango vya uaminifu, mtu anapimwa katika maeneo matatu, maeneo matatu nyeti ya kujipima hata wewe mwenyewe. Nilisema waliokuwepo, jambo la kwanza nilisema kuna G3. Hebu sema G3. Sauti iko chini. Naomba nisomee Francis zile G, maana nilikutajia siku ile. Kuna G3.
G3 zinamaanisha ya kwanza girls,
Ya kwanza ni wanawake au wanaume. Kipimo cha kwanza unachopima wewe uliyeokoka, unapima kwenye zinaa, wanawake na wanaume. Je, ni waaminifu kwenye eneo la zinaa? Endelea.
Ya pili gold,
Ya pili inamaanisha gold, maana yake ni dhahabu. Tunaposema dhahabu, dhahabu inawakilisha mali. Mungu anapompima mtu wake, anampima eneo la fedha. Je, kwenye fedha ni mwaminifu? Anatumia fedha vizuri? Anatoa zaka? Ni mwaminifu kwenye jamii? Ndio maana ya gold. G ya tatu.
G ya tatu ni glory.
G ya tatu ni glory. Tunaposema glory maana yake ni utukufu. Amesema Mungu katika Isaya, yeye hatapokezana utukufu na wanadamu. Wakati Mungu anakuinua kwenye eneo fulani, wakati Mungu anakuinua kwenye huduma, je, unampa utukufu Mungu au wewe unajitukuza? Jambo la pili, una kiburi. Kuna washirika wengi leo makanisani wana kiburi. Mungu hawezi akamuinua mtu mwenye kiburi. Shetani hakunywa pombe mbinguni, shetani hakuzini mbinguni. Kilichomwangusha shetani ni kiburi. Kiburi. Hebu angalia mwenzako shingo yake, shingo ya kiburi inajulikana. Amekaa kama linguriati. Yaani ukimwona mwenye kiburi utajua tu anakaa kama nyati. Yaani unajua tu kwamba hii ni kichomi kwa mume wake huyu. Unaionaje hiyo shingo ilivyokaa? Nipungie mkono namna hii. Ongeza na makofi kwa Yesu. Kuna watu wengi Mungu anashindwa kuwapeleka wanakotakiwa kwenda kwa sababu ya kujivuna. Yaani ukiinuliwa wewe hatunywi maji mjini, utaturushia matope. Ukipata kagari unakimbia spidi hata 100 mjini katikati ya watu ili wakuone. Huwa nashangaa mabodaboda, ninyi washirika wangu endesheni boda pikipiki vizuri. Huwa wananipita watu mpaka anashika kichwa. Anaenda hapo tu. Wewe ni ulimbukeni. Bodi lenyewe ni mwili mwenye wa kwako. Unaendesha vipi? Na ukipanda bodaboda mwambie Mtanzania, mwambie, "Halo, wewe unaenda mwendo gani? Mimi nimeokoka." Akikwambia huwa anaenda wa 4G kwa 5G, mwambie samahani, samahani. Ngoja nitafute mwingine. Utavunjwa kiuno bado hata umri bado hujanani. Wanakimbia kijinga, unakuta ni levi unakimbia huko. Kwa hiyo uliokoka Mungu anakupima maeneo hayo matatu. Eneo la kwanza ni kwenye zinaa. Wamefanya utafiti, asilimia kubwa ya watu waliookoka sasa hivi ni wazinzi. Roho ya uzinzi imejaa sasa hivi. Wazinzi wakubwa. Akishika mic anaimba, utafikiri malaika ni mzinzi. Yesu wa baraka. Hey. Malaika anasema mzinzi anaimba.
Mwenzako mwambie nimekaa na mzinzi au mwasherati. Anasemaje? Wanaimba praise wote, kumbe ni mtu na mpenzi wake. Halo? Wanaimba mpenzi wake wanasogeleana. Ule wimbo ule anaimba vizuri, mimi nipungue, anamtengeneza style mchumba wake hapo, mpenzi wake, wewe uongezeke. Jamani, ibada inakuwa ya ajabu kabisa. Mazinzi anaimba, inaitwa 3G. Kwenye kwaya style anapiga, kumbe anampigia mtu wake aone. Ulikuwa unaona anarushiwa message hapo hapo anapocheza kwa style kwa anakazidisha, anarushiwa ka message, wanaangaliana mazinzi haya. Mbingu inapoangalia kule naona mazinzi anacheza style inaitwa 3G. Namba mbili ni 3F. Hebu nisome 3F. Ukitaka kujipima hata wewe mwenyewe kwamba mimi mwaminifu kwenye maeneo haya.
CF manake namba 1 female,
Female ni wanawake, maana yake ni zinaa hiyo.
Namba 2 finance.
Finance, fedha. Ukipata hela utaendelea kuja kanisani. Ukipata hela utasalimiana watu, utasalimiana na watu sokoni. Ukiwa na hela utaweza kupiga pambio. Ukiwa na hela utakuja ibadani, utawahi. Ukiwa na hela utampenda Yesu kama ulivyokuwa unampenda. Yaani kipimo unajipima mwenyewe kwamba hivi mimi kichwa changu hiki kilipo na malaria hivi, nimiliki milioni 20, nitaendelea kuimba kwaya. Kuna diwani kwa jina Cosmas Shime Kisesa, diwani yani mbunge wa jimbo lile la Kisesa. Yule bwana ni mnyenyekevu, ana kiwanda sasa hivi cha maji na soda na juisi, lakini ana mashine. Lakini yule bwana anaimba kwaya tena hii ya RC, anaanguka mpaka chini, anapiga ile kayamba. Nani angesimama mbele yake? Nani anaenda mpaka chini, mbunge. Wewe ukipata hela utaimba kwaya wewe? Wewe utaimba kwaya kweli wewe? Ukipata hela utakuja ufagie hapa. Unamiliki uchumi mkubwa, akaunti inatema madini kule, unashangingi nje, utadeki kanisa. Mimi nataka nikwambie, ukiendelea kubarikiwa ndio wakati wa kushuka zaidi, wa kunyenyekea zaidi. Lakini Mungu anapokupima anaona huyu hapa nikimuinua huyu nampoteza kanisani. Kuna watu hapa hambarikiwi kwa sababu ukibarikiwa unaondoka na kanisani. Sasa Mungu kwa sababu ni Mungu wa upendo anakunyima hela ili uendelee kuja kanisani. Unakuwa unalia, unakuwa karibu na Mungu. Ukipewa hela tukuoni kanisani. Kwa nimesema hivi, mwaka huu ni mwaka wa kuongeza viwango vya imani. Mwaka huu ni wa kwenda maili ya pili. Yesu akawaambia nendeni maili ya pili. Na wewe nakwambia mchana wa leo, mwaka wa 24 sio mwaka wa kubaki ulipokuwa, ni mwaka wa kwenda maili ya pili kiuchumi, maili ya pili kiuaminifu, maili ya pili kiutoaji, maili ya pili kwenye maombi, maili ya pili kwenye kwaya, maili ya pili kwenye praise, maili ya pili kila eneo tunakwenda viwango vingine, tunakwenda tunakwenda maili ya pili. Naomba tusimame wote, tutaendelea wakati mwingine kwa sababu ya muda. Nitaanza kuchambua sasa zinaa, nitachambua zinaa kwa kina, jinsi inavyoweza kumwathiri mtu kiroho. Nitachambua mali kwa kina inavyoweza kumwathiri mtu kiroho. Nitachambua kiburi au umaarufu kwa kina, jinsi kiburi kinavyoweza kumwathiri mtu. Tutaenda kwa kina ili kila kitu kijue kwa uwazi, madhara ya uzinzi, madhara ya uasherati, madhara ya kiburi, madhara ya utukufu.
Biblia nzima unaposoma mistari minne umepigwa wastani na watafiti, andiko moja linaongelea mali kwa namna moja au nyingine. Ukisoma Agano Jipya mistari sita, miwili inaongelea mali au fedha kwa namna nyingine. Kwa nini Yesu alikemea sana mali? Kwa nini Yesu alilinganisha mali na Mungu akasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali? Kwa nini Mungu ajiweke level ya fedha? Kwa nini Mungu aseme huwezi ukatumikia mabwana wawili akaiweka na fedha? Maana yake fedha ni mungu wa dunia. Watu wengi Mungu ameshindwa kuwabariki kwa sababu wanapenda pesa, na shida moja la mabaya ni kupenda pesa. Kwa hiyo fedha usicheze nayo. Fedha ni adui mkubwa wa mtu aliyeokoka. Tutaongea kwa kina. Funika macho yako, nyosha mikono yako miwili juu, nyosha kabisa kwa uaminifu. Sema, ee Bwana Yesu,